Tukio la ajali ya moto katika shamba hili la wakala wa mbegu ASA Msimba hapa Kilosa. Kwa takriban wiki moja hii sasa tumekuwa na kuripotiwa kwa matukio kama haya ya kutokea kwa moto katika maeneo mbalimbali, hasa katika mashamba haya makubwa, lakini maeneo ya milimani huko ambako mara nyingi wananchi wanafanya shughuli pengine za kuchoma mkaa ama shughuli nyingine za kibinadamu. Lakini kwa siku ya jana na leo, jana usiku na leo tumepokea taarifa ya moto ambao umetokea katika shamba hili la wakala wa mbegu, na kwa taarifa tu za awali ni karibia ekari 100 zimeteketea kwa moto, ambazo tunamshukuru Mungu, bahati nzuri hazikuwa na mazao yoyote, lakini ziko kwenye maandalizi kwa ajili ya kilimo cha msimu ujao. Jitihada za kuzima moto huu zikiwa zinaendelea, lakini wakati huo huo tumeanzisha uchunguzi ili kujua nini chanzo cha moto huu, kwa sababu kwa mazingira ambayo moto umetokea ni kwamba umekuwa ukihamahama maeneo kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, jambo ambalo linatufanya kujiuliza maswali mengi, lakini jambo ambalo linatufanya kuwa na tafakuri pana zaidi. Kwa hiyo tumeanzisha uchunguzi kupitia vyombo vinavyohusika ili kujua nini hasa chanzo cha moto huu na kwa nini moto huu umetokea zaidi katika eneo hili ambalo tuna matarajio nalo sana kama taifa, lakini vile vile eneo ambalo ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwa uzalishaji wa mbegu ambazo ndizo zinakwenda kuinua kilimo ndani ya nchi yetu. Tuna imani kabisa kabisa ndani ya siku mbili tatu tutakuwa tumepata taarifa za awali, lakini wakati huo huo tumetoa maelekezo kwa viongozi wa ngazi hizi, ngazi ya tarafa, ngazi ya kata, ngazi ya vijiji na vitongoji, kuendelea kuelimishana juu ya madhara ya kuchoma choma moto ovyo, hasa kipindi hiki cha kiangazi, sababu limetokea ASA, imetokea maeneo mengine, miundombinu ya maji imeharibika, miundombinu ya umeme imeharibika, lakini vile vile wakati mwingine pia huduma za kijamii zinasimama, kwa maana kwamba wananchi ambao wanatumia barabara hizi ama njia hizi ambazo kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, nao pia kunakuwa na changamoto. Kwa hiyo tumeelekeza ngazi hizo kufanya mikutano ya kuhamasishana, lakini kufanya mikutano ya kupeana elimu juu ya madhara ya uchomaji moto ovyo ambao umekuwa ukiendelea hasa karibia kipindi cha kiangazi. Tumezoea kuona kwa upande wa wilaya hii ya Kilosa, kila kinapokaribia kipindi cha kiangazi matukio haya huwa makubwa na yanakuwa mengi zaidi kuripotiwa. Sasa tulitamani sana kwa mwaka huu matukio haya yaweze kupungua, lakini tumekuwa na wananchi ambao wanashindwa kuchukua tahadhari. Ni kweli yako matukio ambayo tutajua baadaye, yako matukio ambayo pengine yanatokana na mambo mbalimbali, lakini yako matukio ambayo yanatokea kwa makusudi. Mwananchi tu anaamua kuvuta sigara na baada ya kuvuta sigara
Jana usiku moto ulikaribia sana kwenye mbaazi na tulijitahidi kuzima, kwa maana ya kwamba maeneo mengine tumeweka fire break, lakini maeneo mengine moto uling'ang'ana sana kuvuka kuelekea kwenye eneo ambalo lina mbaazi. Kwa hiyo tuliweza kuokoa sehemu kubwa, mbaazi haijaungua sana isipokuwa ile ambayo unaiona iko pembezoni ndio imeungua. Na hizi ni mbegu za mbaazi ambazo ni za basic, bado hazijafikia kiwango cha kwenda kwa mkulima, ni mbegu mama kwa ajili ya kuzalisha mbegu zitakazoenda kwa mkulima. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunakadiria zaidi ya hekta 40 za eneo ambalo halina mbegu lakini zilizoungua, na bado eneo linaendelea kuungua na tathmini bado haijafanyika kuona eneo halisi ambalo imeungua. Lakini ukiacha ile eneo ambalo lina mbaazi, moto wa tarehe 13 na 14 ulisababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu ya TANESCO, ambapo wakati huo jumla ya nguzo 6 zimeharibika, lakini nguzo 3 zilianguka za line kubwa. Kwa hiyo TANESCO walirudi tarehe 14 walitusaidia kurudisha umeme, lakini kuna hasara kubwa kwa maana ya TANESCO. Lakini kwa kwetu mradi ule wa umwagiliaji kuna mabomba mpaka sasa hivi mabomba 15 yameungua ya ukubwa wa inchi 6, mita 6. Wameungua mabomba 15, na bado tunaendelea pia kufuatilia maeneo mbalimbali ya shamba, kwa sababu kwa shamba hili ni kubwa sana, lina ukubwa wa hekta almost 2600. Kwa hiyo tunaendelea kuzunguka na kuangalia, lakini Ukirudi nyuma kwenye, kwa sababu moto ulianza tangu mwezi wa 7, ulikuwa ukilipuka na kuacha. Ile mwezi wa 7 kuna nguzo zetu za zile fence, kwa sababu shamba zima lina fence yenye urefu wa kilomita 25. Kuna nguzo mpaka sasa hivi 32 zilimeungua. Nguzo za fence. Kwa mpaka sasa hivi hizo ni baadhi ya hasara ambazo tumezipata mpaka sasa hivi. Lakini tunaendelea kukabiliana. Hatujapata kujua hasa chanzo cha moto. Ile mara ya kwanza kuna usemi tu kwamba inawezekana kuna wale vijana ambao wanatafuta wanyama wadogo wadogo kama sungura ambao wanatumia mbwa kuwakamata. Sasa wenyeji wanasema wale vijana waga kawaida wanachoma moto ili kuweza kuwapata wale wanyama, kwa sababu moto unapochoma wanyama wanakimbia kimbia ovyo. Wale ambao kwenye vichaka. Lakini hatuna uhakika. Lakini pia sehemu nyingine ambayo imetushangaza, ukiangalia mkuu kama ulikuwa unatokea Kilosa, moto uliwashwa zaidi pembezoni mwa barabara. Sehemu kubwa sana imewaka pembezoni mwa barabara, ambapo ndio maana na nguzo za TANESCO zimeungua, hata kampuni ya Halotel na yenyewe nguzo zao ziliungua na nyaya zao ziliungua. Sasa ile hatujaweza kujua mara moja, labda tunafikiri huenda imetokana na labda watu labda mtu katupa kipande cha sigara au nini, kwa sababu ni pembezoni kabisa mwa barabara ndio chanzo kikubwa cha moto kilitokea kwenye moto wa tarehe 13 na tarehe 14.